Hello, habari yako? Karibu darasani na leo ninakukaribisha uweze kujifunza maajabu ya maji. Leo nataka tujifunze na tujue ni jinsi gani maji yanaweza kuwa tiba katika mwili wetu. Kwa kunywa maji tu, unaweza ukajikinga na maradhi mengi, ukajikinga na shida nyingi ambazo zinaletwa na magonjwa au na sumu mbalimbali au kwa vyakula au kwa mitindo ya maisha tunayoishi au kwa mazingira ambayo tunaishi. Kwa hiyo leo tutajifunza maajabu na tiba kupitia maji. Maji tunaambiwa ni uzima, na ndani ya maji vipo virutubisho, yapo madini mbalimbali ambayo mwili unauhitaji. Na hayo madini yanapoingia mwilini yanasababisha au yanaongeza au yanaondoa aidha magonjwa, au wakati mwingine madini hayo yanaweza yakawa ni chanzo katika kuchochea afya ya mwili wako. Sasa leo nitakufundisha, nitakuelekeza namna nzuri ambayo unaweza ukatumia maji yakawa ni tiba. Lakini pia nitakuonyesha ni aina gani ya magonjwa ambayo yanaweza yakazuiwa au yakatibiwa kwa kupitia maji tu. Kwanza tujifunze kuhusu maji. Maji unaweza ukayatumia kwa namna gani? Maji unaweza ukayatumia kwa kuyanywa. Maji unaweza ukayatumia kwa kukaa ndani yake. Maji unaweza ukayatumia kwa kuloweka miguu. Maji unaweza ukayatumia kwa kuloweka viganja vya mikono, au waweza kuloweka nguo, kwa mfano taulo au nguo yoyote nzito ambayo unaweza kuitumia kama tiba. Yaani hiyo nguo unaingiza ndani ya maji alafu then ukaifunga mwilini na ikakusaidia na kutibu magonjwa. Sasa tuangalie faida za maji kwa kuyatumia kwa nje kwanza, kwa kuoga, kwa kuyaoga. Kwanza kabisa, kwa kuoga maji ya baridi. Maji ya baridi, ninaongelea maji ya baridi, sio maji ya moto wala sio ya vuguvugu. Kwa kuoga maji ya baridi inasaidia kukabiliana na baridi. Wakati mwingine mtu anaweza akawa anasikia baridi kali, akasema nashindwa kuoga maji ya baridi kwa sababu ninasikia baridi. Lakini kwa kuoga maji ya baridi inasaidia kukabiliana na baridi. Lakini pia kwa kuoga maji ya baridi inakusaidia kuongeza nguvu katika damu. Lakini pia kwa kuoga maji ya baridi inasaidia mwili kufanya kazi kwa utaratibu. Mifumo ya mwili kuweza kufanya kazi kwa utaratibu unaotakiwa. Lakini pia kwa kuoga maji ya baridi inasaidia uyeyushaji wa chakula vizuri. Lakini pia inasaidia mzunguko wa damu vizuri. Lakini pia unasaidia ubongo uweze kuwa active. Hapo nimeongelea maji katika kuyaoga. Na hapo nimezungumzia kuoga maji ya baridi. Lakini pia tunaweza tukatumia maji kama vile katika kuyakalia. Lakini katika kukaa ninaongelea maji ya vuguvugu, maji ya moto. Sio maji ya moto yale yanayounguza, hapana, lakini maji ambayo ni ya uvuguvugu, wanasema yawe na body temperature. Haya maji ya moto unapoyachukua ukayaweka kwenye beseni na kuyakalia ndani ya dakika 10 au dakika 15. Kwanza kabisa, faida zake ni zipi mwilini? Cha kwanza, maji haya unapokuwa umeyakalia inasaidia kuzibua mapua kwa wale wenye mafua. Unakuta mtu ana mafua makali. Mara nyingi watu tunapopata mafua huwa hatujui tiba ya mafua ni nini. Na mara nyingi watu wanasema mafua hayana dawa, mafua hayana tiba, na ni kweli kwa sababu ni virus. Lakini kwa kukaa ndani ya maji ya vuguvugu kwa dakika 10 au mpaka dakika 15 inaweza kusaidia kufungua pua ambazo zimeziba kwa mafua. Lakini wale ambao wana shida ya kukauka sauti, mtu pengine amepata shida sauti, koo limepata shida, sauti ikakauka. Kwa kukaa ndani ya maji ya vuguvugu inasaidia kufungua koo, hewa, amini kufungua koo, sauti na ikatoka. Lakini pia Wale ambao wana shida ya kwenye koo na masikio, yani mfumo wa masikio na koo, kama koo linawasha au masikio yanawasha au yanauma, kwa kukaa ndani ya maji ya vuguvugu inasaidia kuondoa hiyo shida. Wale wenye shida ya kupata choo ngumu au constipation kwa Kiingereza, unapokaa ndani ya maji inasaidia hilo tatizo la constipation. Lakini pia wale wenye shida ya figo, unapokaa ndani ya maji, kukaa tu ndani ya maji ya vuguvugu kwa dakika 10 mpaka 15 inasaidia. Lakini pia inasaidia kuondoa uchafu mwilini na kusaidia kupata mkojo vizuri. Unapokaa ndani ya maji, shida ya kupata mkojo, kuna watu wengine wanashindwa kukojoa vizuri, aidha ni wanaume au ni wanawake. Lakini kwa kukaa ndani ya maji ya vuguvugu kwa dakika 10 mpaka 15 inasaidia kupata mkojo vizuri, lakini pia kutoa uchafu ndani ya mwili. Lakini pia kwa kukaa ndani ya maji inasaidia kusisimua na kuimarisha mishipa ya fahamu. Kuimarisha mishipa ya fahamu. Kumbuka fahamu zetu, mishipa yetu ya fahamu inahitaji kuwa active kila wakati. Kwa hiyo tunapokaa ndani ya maji inasaidia kuimarisha hiyo mishipa, lakini pia na kuisisimua ili iweze kufanya kazi vizuri. Lakini kwa kukaa ndani ya maji ya vuguvugu inakusaidia uweze kupata usingizi vizuri. Inasaidia viungo vya uzazi hasa kwa kina mama. Wanawake sana haswa wanasumbuliwa na tatizo la UTI. Tena unakuta wengine wanasema nina UTI sugu. Lakini kwa kukaa tu ndani ya maji ya vuguvugu kwa dakika 10 mpaka dakika 15 unakuwa umesaidia kwa kina mama ambao wana shida hizo za viungo vya uzazi. Kwa sababu kwanza kumbuka, unapokaa ndani ya maji si kwamba unakaa ukiwa una nguo, unavua nguo zako zote, either ni mwanaume au ni mwanamke, unakaa ukiwa utupu kabisa. Kwa hiyo sehemu zako zile za siri, either ni za mbele au ni za nyuma, zinakuwa wazi, na kama kuna uchafu na kuna shida yoyote inakuwa inatoka, inasafishwa na yale maji ambayo umefanyaje, umeyakalia. Lakini pia inasaidia kuimarisha kibofu cha mkojo. Pia inasaidia maumivu ya chini ya kitovu. Wale ambao unakuta wanapata maumivu chini ya kitovu, kwa wakina mama hata wanaume wakati mwingine huwa wanapata hayo maumivu. Unaposikia hayo maumivu, chukua maji ya vuguvugu, kaa ndani yake kwa dakika 15 ama dakika 10, itasaidia kuondoa hayo maji ya, amini, huwa hayo maumivu chini ya kitovu. Lakini pia inasaidia mwendo wa damu. Kama nilivyosema, inasaidia inaweka damu, amini mwendo wa damu kuwa vizuri. Kwa hiyo unapokaa ndani ya maji inasaidia mwendo wako wa damu kuzunguka, mzunguko ule wa damu mwilini unakuwa vizuri. Mtu anaweza akashangaa mambo haya yanawezekanaje kwa kukaa tu ndani ya maji? Ni kweli inawezekana kabisa. Kama unaona haiwezekani, kama una hizo shida ambazo nimekwambia hapo, jaribu kukaa ndani ya maji kwa dakika hizo 10 ama 15 kila siku, maji ya vuguvugu, utaona matokeo mazuri kabisa. Lakini maji tunaweza kuyatumia kwa kuloweka miguu yetu au kukaa, kudumbukiza miguu ndani ya maji au kuloweka viganja vyetu vya mikono. Kwa sababu gani tunasema kuloweka miguu au viganja? Kwa nini miguu na viganja? Tunapoongelea miguu, kwenye nyayo za miguu, tukumbuke kwamba mishipa yote au ending nerves zote za organs katika mwili wa mwanadamu zinaishia katika nyayo za mwanadamu na katika viganja vya mwanadamu. Kwa hiyo unapotumia miguu kuloweka ndani ya maji, utakuwa unatibu sehemu nyingi za mwili wako. Utakuwa unatibu ini, utakuwa unatibu moyo, utakuwa unatibu kongosho, utakuwa unatibu utumbo, utakuwa unatibu mfuko wa chakula, utakuwa unatibu macho, utakuwa unatibu masikio, utakuwa unatibu ubongo. Kila aina ya kiungo ambacho unacho katika mwili wako kipo ndani, kipo chini ya unyayo wako na kwenye mikono yako. Kwa hiyo kwa kuloweka tu mikono yako au viganja vyako vya mikono au nyayo zako ndani ya maji inasaidia kutibu hivyo vitu. Kwanza kwa kuloweka viganja katika maji itasaidia viganja au miguu, itasaidia mapigo ya moyo kwenda vizuri. Jaribu siku moja utaniambia. Lakini pia itaimarisha damu na mishipa yake. Lakini pia itasaidia kuondoa msongo wa mawazo. Mtu mwenye msongo mwingi wa mawazo, kwa kuloweka tu viganja vyako ndani ya maji au miguu ndani ya maji itasaidia kupunguza huo msongo wa mawazo. Lakini pia itakusaidia pia kuleta utulivu katika ubongo wako. Lakini pia kwa kuloweka viganja itasaidia kurekebisha mapigo ya moyo. Kwa hiyo sasa unatakiwa kuyatumia maji katika kuyaoga, katika kuyakalia, lakini pia katika kuloweka, lakini pia katika kunywa. Tukumbuke kwamba unywaji wa maji ni tiba katika mwili wa mwanadamu. Tumesema kwamba tunaweza tukayatumia maji kama kunywa. Tunaona kwamba maji unapoyanywa yanasaidia kufanya nini? Yanasaidia kutoa jasho la kutosha. Kuna watu ambao wapo lakini hawatoi jasho. Kwa hiyo unapokunywa maji, maji yanasaidia kutoa jasho mwilini. Lakini pia inasaidia kupunguza joto. Inasaidia kupeleka hewa safi na mafuta yanayohitajika katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia inasaidia kutoa taka mwilini. Inasaidia kufanya kazi, mwili kuweza kufanya kazi vizuri. Lakini inasaidia kuweka mwili wa mwanadamu katika viwango vinavyostahili. Lakini pia inaisaidia kuimarisha figo, inasaidia damu kusafiri vizuri mwilini, lakini pia huleta pumziko zuri katika mishipa ya mwanadamu. Maji yanahitajika mwilini kwa kiwango kikubwa sana. Na ukiangalia 90% ya mwili wa mwanadamu ni maji, si ndio? Na tukiangalia mapafu yetu yanahitaji maji kwa 90%. Damu inahitaji maji kwa 82%. Ngozi inahitaji maji kwa 80%. Misuli inahitaji maji kwa 75%. Ubongo wenyewe unahitaji maji kwa 70% na mifupa inahitaji maji kwa 22%. Unaona ni jinsi gani tunavyohitaji kunywa maji, na tunaona kwamba ni jinsi gani tukiacha kunywa maji itakuwa ni hatari kwa afya yetu. Maji ni uhai. Na tunaposema maji ni uhai, tunamaanisha kwamba ndani ya maji kuna uzima. Uzima nimeshawaeleza jinsi ya kupata uzima ndani ya maji, kwa sababu mtu akiishi tu pasipo kunywa maji, sidhani kama anaweza akamaliza hata siku mbili pasipo kupata shida yoyote. Kwa hiyo maji, tunaposema maji ni uhai, maji ni uhai, maji ni uzima. Lakini pia tunaweza tukaona kwamba vipo vitu ambavyo vinaweza vikatibika au vikaondolewa kwenye mwili wa mwanadamu kwa kupitia maji tu. Kwanza ni mafuta. Unapokuwa na mafuta mengi mwilini, mafuta especially mafuta haya ya wanyama yanapokuwa mengi mwilini, lazima utapata shida. Unaweza ukapata shinikizo la damu, unaweza ukapata stroke, unaweza ukapata kansa, unaweza ukapata kisukari, unaweza ukapata magonjwa mengi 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 kwa kuwa na mafuta yaliyozidi katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kwa kunywa maji vinaweza vikasaidia kuyasafisha hayo mafuta na kuyaacha. Pili, kwa kuwa na mafuta mengi katika mwili, utaongeza mafuta kwenye damu ambavyo vitasababisha mishipa ya damu kuziba na kufanya mwendo wa damu kuwa mgumu. Kwa hiyo mishipa inapokuwa imezungukwa na mafuta inakuwa imesinya, inaminywa kiasi kwamba damu inapita kwa shida sana katika hiyo mishipa, ambapo inaweza ikawa ni rahisi sana kwa mtu kupata magonjwa ya moyo, lakini pia kuufanya moyo unakuwa dhaifu. Lakini pia unaweza ukapata shinikizo la damu la kupanda, unaweza ukapata maumivu kwenye kifua, unaweza ukapata kansa katika uterus, unaweza ukapata magonjwa katika mapafu. Unaona, hayo yote ni matatizo ambayo yanaletwa kwa sababu ya kuwa na mafuta mengi katika mwili. Na kama nilivyosema kwamba kwa kunywa maji tu inaweza ikasaidia mwili kusafisha hayo mafuta na kuyatoa nje na mwili ukaendelea kufanya kazi yake vizuri sana. Sasa ni kwa jinsi gani tunaweza tukanywa maji? Mwili wa mwanadamu kwa siku unahitaji zaidi ya lita 2 za maji. Kama una uwezo wa kunywa zaidi ya lita 2, kama lita 3 na kuendelea, itakuwa ni jambo zuri na itakuwa ni faida kwako na kwa mwili wako. Kwa hiyo, kitu cha kwanza unapoamka katika kitanda chako, unachohitaji cha kwanza ni maji. Hauhitaji kahawa, hauhitaji juice, hauhitaji chai, hauhitaji kitu kingine, hauhitaji chakula. Cha kwanza kabisa unapaswa kuingiza katika mwili Unapoamka asubuhi ni maji kabla hata ya kupiga mswaki. Kunywa maji. Na kama itawezekana asubuhi, kunywa maji ya vuguvugu yenye limao. Ninasema yenye limao kwa sababu limao inasaidia. Nitakuja kufundisha siku moja faida za limao mwilini. Ni tunda moja zuri sana ambalo lina faida kubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kama utaweza kunywa maji ya vuguvugu ukakamulia limao, itasaidia, ni tiba kwako na ni tiba katika mfuko wa chakula. Kwa hiyo kunywa maji asubuhi glasi 1, 2, 3, 4, 5, kwa uwezo na kwa kiwango ambacho unaweza kunywa. Lakini kama unaweza kunywa glasi 2, 3 ni sawa, ama zaidi. Kama unashindwa kunywa hata glasi 1, kama unashindwa hata nusu glasi, kunywa asubuhi cha kwanza kabisa unavyoamka. Lakini pia unapaswa kunywa maji baada ya chakula cha asubuhi. Nitakuja siku moja kuelezea namna ya kula milo. Mtu anapaswa ale chakula gani, mtu anayefanya kazi gani ale chakula gani, mtu wa mazingira gani ale chakula gani. Lakini mimi ninaongelea mlo wa asubuhi ambao mtu unatakiwa ule kabisa ni balanced diet. Kwa hiyo ukiwa umeshakunywa maji asubuhi, glasi zako 2 kwa mfano ama 3, baada ya hapo una uwezo wa kula chakula chako aidha ni saa 3 ama saa 4, ukala chakula na ukashiba. Baada ya chakula pumzika masaa 2 ndipo uanze kunywa tena maji. Na utakunywa maji, si kwamba unatakiwa kuyanywa yote kwa mpigo, lakini utakuwa unakunywa kidogo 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 mpaka utakapoweza kufikisha zile glasi zako, amini zile lita zako 2 za maji au zaidi ya hapo. Kwa watu ambao wanaishi mazingira au maeneo yenye joto, nafikiri una uwezo wa kunywa zaidi ya lita 2 mpaka 3. Wale ambao wanaishi mazingira ambayo sio ya joto, ni wajibu, lazima uhakikishe mwili wako unaupa maji lita 2 kila siku. Kwa hiyo baada ya hapo utakula chakula cha jioni kwenye mida ya saa 11 ama saa 12. Baada ya hapo ukisha subiri tena masaa 2, nusu saa kabla ya kwenda kulala, kunywa glasi 1 ya maji inatosha. Ina maana hiyo glasi 1 itakuwa ni ya kumalizia. Tayari huku nyuma ulishakunywa zaidi ya lita zako zile ambazo zinahitajika mwilini. Hapo utakuwa umekunywa maji kwa utaratibu mzuri na itakuwa ni tiba kwako na itakuwa ni faida kwako. Kumbuka, mwili huu unahitaji kuhudumiwa, na huduma ambayo tunataka kuhudumia ni kwa kuupatia kile unachostahili. Sio kupata kile ambacho tunataka sisi au tamaa zetu, bali ni kile ambacho mwili unastahili kupata. Kwa kufanya hivyo, tutajiepusha kabisa na magonjwa, na kwa kufanya hivyo tutajiweka mbali na dawa zenye sumu. Lakini kwa kufanya hivyo tutajiweka kuwa watu wenye afya njema, wenye akili nzuri, wenye mawazo mazuri na wenye maamuzi mazuri. Kwa leo tutaishia hapo, wakati mwingine tutakutana tukijifunza kitu kingine. Asanteni sana.